Mungu, naomba unipe neema ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe sana. Nenda mbele za Mungu kwa maombi kwa dakika chache sana. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakushukuru kwa hii neema ambayo Mungu umetupa. Nakushukuru Bwana, nakushukuru Yesu, nakushukuru Bwana, nakushukuru Mungu ambaye ni mtakatifu. Nakushukuru Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Nakushukuru Yesu ambaye umenisafirisha kutoka Tanga ukanifikisha Arusha, ukanifikisha Singida. Ninajua kuna mtu ambaye wanahitaji kumpeleka hatua nyingine, kumpeleka kiwango kingine. Oh, alikuwa amepaki sehemu, akumbuka kwamba anayo gia, anayo mafuta ya kumpa neema ya kwenda hatua nyingine. Na mimi naomba upako wako wenye nguvu, upako wako wenye nguvu, upako wako wenye nguvu umshukie Bwana. Tembea naye mpaka nyumbani, tembea naye kwenye masomo yake. Oh, upako, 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 yale ambayo alitamkiwa maneno magumu kwamba afiki mbali, mpe upako, mpe upako, mpe upako, mpe upako. Karabasaka riko koriandarabashaka ripo riandarakosiki riakoko riandarabasaka ripo rian katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, neema yako iliyo kuu imsaidie asonge mbele, asonge mbele. Karama ya kuomba, kwenye yale karama ya kuhubiri, kwenye yale karama ya uongozi, upako wako, upako wako, pita, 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 pita katika jina la Yesu. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hiyo neema isimwache, hiyo neema isimwache. Imkumbuke na masomo yake, imkumbuke na future yake, kumbuka na ndoto yake, kumbuka hapo alipobaki bado hajafika, anahitaji kwenda hatua nyingine. Hapo alipofika bado hajafika, anakuhitaji mpaka degree, anakuhitaji mpaka PhD, anakuhitaji, oh, anakuhitaji, oh, anakuhitaji mpaka hatua nyingine. Neema isimwache, neema isimwache. Rapakarabasaka ribo. Nakushukuru, nakushukuru. Inawezekana ni mmoja tu, ni mmoja tu. Nami Yesu nakushukuru, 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 nakushukuru Bwana, nakushukuru Roho Mtakatifu, nakushukuru Mtakatifu, nakushukuru Mungu ambaye ni mwaminifu, nakushukuru Mungu ambaye ni mtakatifu. Inawezekana uko hapo, uko hapo, uko hapo, hujawahi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Natamani tu niombe na wewe hata hapo ulipo tu, nyosha mkono wako hapo ulipo tu. Nyosha. Inawezekana uliokoka ukarudi nyuma, uliokoka ukarudi nyuma. Inawezekana vita vilikuwa vikubwa sana vya maneno, ukaacha wokovu, ukaacha kuimba, ukaacha kwenda kuhubiri, ukaacha praise. Nyosha mkono wako hapo ulipo pamoja. Kwa dakika mbili tu. Nyosha mkono wako hapo ulipo. Mkono wako hapo ulipo, asante. Nyosha mkono wako hapo ulipo. Hapo ulipo. Usifikie nafasi hii, inawezekana utaamka kesho, utaamka kesho, hujui kesho inakujaje. Funika macho yako. Naomba niombe kwa ajili ya watu. Ee Mungu, katika jina la Yesu, naomba nifuatishe maneno haya ambayo yanatamkwa mahali hapa. Sema, Ee Bwana, nakuja mbele zako, naomba unisamehe. Ni mengi nimeyafanya yasiyokupendeza. Ninakuja mbele zako Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Nimekubali leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nipe nguvu ya kusonga mbele, nipe nguvu kutembea na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa ambao Mungu amekubali kukupokea. Nakushukuru Bwana, wape nguvu ya kusonga mbele, wape nguvu ya kusonga mbele, wape nguvu Bwana, na hata wale ambao watahitaji msaada mwingine, Mungu wape nguvu, wape nguvu. Yesu usiwaache katika jina la Yesu. Ee Mungu, nami naachilia baraka hizi ziambatane kwenye masomo yao. Ee Mungu usiwaache, kama ulivyotupigania na si wengine kwenye masomo magumu magumu, ukatuvukisha tukagraduate. Ee Mungu, na baraka hizi ziambatane na Bwana, usiwaache. Wabariki kwenye masomo yao, wabariki kwenye uongozi wao, wabariki na chuo chao, bariki Bwana, bariki Bwana na future zao na ndoto zao. Ee Mungu, zikatimie kwa mpango wako, zikatimie kwa kusudi lako. Neema yako iliyo kuu usiwaache. Na wale wenye karama za kuhubiri, za kuomba, za kuombea watu, Ee Mungu, baraka zako ziambatane na Bwana. Kila anapokuja Yesu wakutane Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mungu. Naomba tukae. Mungu, ninakushukuru kwa dakika hizi. Ninakushukuru Yesu kwa dakika hizi. Asante Mungu, inawezekana ni mmoja wawili umewavusha. Nami najiweka mbele zako nitakapoanza safari ya kurejea Arusha. Naomba neema yako isinipungukie. Wasaidie Bwana, wasaidie Bwana. Wale walikuwa wamepaki basi, wale walikuwa wamefika stage wamefunga breki, wape nguvu ya kusonga mbele. Nami najiachilia neema yako Bwana isiwaache. Ibaki hapa Singida, neema yako Bwana izidi kuwaongoza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ukawa na changamoto yoyote, natamani tushiriki kwenye maombi. Natamani tushare, tushirikiane kwenye maombi, tuombee jamaa za kifamilia. Wako wengi ambao tunafanya huduma kwenye simu, Mungu anafanya na anatenda. Namba ya simu ambayo kutakuwa na jambo lolote la kushirikishana kwa ajili ya unaweza kuitext kwa namba hiyo. 07 13 07 57 45 9296, 0757 45 9296. Kuna masomo mengi yanayotembea online, yanatembea online WhatsApp. Kwa hiyo ukinitext kwenye sehemu namba yako, alafu yale masomo hayatakupita. Mungu akubariki na Mungu azidi kuonekania kwenye uongozi wenu. Mungu azidi kuonekana. Lakini pia inawezekana ukawa unatamani kuna kusupport huduma hii inapokwenda mikoani mingine, unasema natamani pia mtumishi, hii injili ambayo hubiri hapa iwafikie na wengine, iwafikie na wengine. Unaweza kusupport huduma hiyo kwa namba hiyo nimekupa, na Mungu akubariki. Yesu asifiwe sana. Niwatakie masomo mema.
Makofi kwa